William Ruto naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. So leo tumekuwa hapa for 6 hours. Ukipata nafasi uulize video for 6 hours, uangalie vile tumesema. What I'm wondering, utatoa wapi masaa ya kutudanganya kama utakuwa unaangalia video? You know? So wewe relax, William Ruto. Relax. Tutakushughulikia vile inatakikana. And by the way, we are determined. Between Mount Kenya and Mount Kenya South, na watu ya kanisa, na payslip holders, na Gen Z, ataenda hataenda. Hii ni hesabu rahisi sana. William Ruto naona unalalamika ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza we masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma? Why are you, utafanya kazi saa ngapi kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema? And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying? And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua hawajui? And it's not that we have no plan. Ati hatuna mpango, tuko na mpango. Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe. And it is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe. Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. The other one is to restore our health systems. Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. Ile ingine ni hii manyumba umelete ya biashara. Tunataka kusimamisha. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans. Sisi pale tulikuwa na William Ruto, ametufukuza. Nyinyi mlikuwa pale na Raila, ameondokea nyinyi. Naye Mungu amepanga sisi tufanye nini? Sia alikuwa na dharau mimi ati ni mtu mdogo. Alikuwa amenidharau ati atanifukuza wiki mbili nitasahaulika. Nimechukua kila mtu alikuwa kwake. Sasa yeye ni minority katika Kenya. Sasa yeye vile niliondoa watu yangu, saa hii huyu Raila Odinga Akimwambia Ruto amuoshe miguu, atamuosha. Because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU, ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, kwisha. And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame, William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu. Hii siasa ni hesabu. Sisi na nyinyi tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa, hapo Kisii iko sawa, hapo Mulembe Nation iko sawa, pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round one. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid. And I want to assure you, the people of Ukambani, if we unite as Mount Kenya, as Gema, for the next 100 years, we shall be in government at every election. Hii siasa ni hesabu. Sisi na nyinyi tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe. Once tumeunganisha, tuko na marafiki wengi sana. Hapo Masaini iko sawa, hapo Kisii iko sawa, hapo Mulembe Nation iko sawa, pale Pwani iko sawa. This election coming 2027, we and you shall win this election round one. And there will be no runoff. There will be no runoff. I want to assure you. Na mimi niwahakikishie nyinyi, mimi na Kalonzo hatuwezi wachana. Kwani sisi ni wajinga? Tukiwachana sisi tumeisha. Sisi we are not stupid. And let me assure you what ya Ukambani. This Gema, this one, Gikuyu, Embu, Meru, Anakamba, hii ndio dawa ya Kenya. And I want to assure you, the Akamba people, this time round, tukiwa na nyinyi, tutaunda serikali pamoja. And there is no going backward. Hatuwezi rudi nyuma. Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa? Aliponifukuza nikatoka na kila mtu pale, amekwama. Hata huyu mzee Raila wakitaka kushikana, there is no problem. Our journey is unstoppable with or without him. There is no issue. And we are not desperate for his participation. The numbers are good. We have interrogated numbers na ziko sawa. Na itakuwa ni mambo rahisi sana. Mshikilie Kalonzo. Unajua kiongozi atafaulu akishikiliwa nyumba. Nyinyi mumwachie nafasi akuje kwetu, watu wamjue vizuri, wamuelewe, awafundishe Kikamba, tufundishe Kikuyu, hapa mumchunge, muunganishe. Na wakati ikifika, tafadhali muandikishe kura.
Hii kura yenu tunataka 4 million na inawezekana. We want 4 million from your three counties, tukiongeza Nairobi and Mombasa and Taita Taveta. Mkiwa na hizo milioni 4, mimi niko na kikapu nimejaza na wengine. Sasa tutaketi kwa meza tuweke pamoja, tukubaliane nani atashika wapi, nani atashika wapi, bora tupate formula ya kufukuza hii mtu. Si iko namna hiyo? So please make sure that you register. Hata hii Nairobi tumepiga hesabu yenu na sisi iko sawa pale. Pale Nairobi wewe utasikia tu, sitaki niongee sana. Naangalia hapo Nairobi ni kufagia kufagia kufagia, gema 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 gema, tunamaliza. So let us work a formula, tuunde serikali pamoja. Then you can take your rightful place on the decision making table in this great republic. Hamwezi kuwa nyinyi ni watu tu ya kupewa mabaki. Mlikuwa na waziri wawili, huyu Kavaluku na Malonza. Siku Raila amekuja, Malonza amefukuzwa, mumebaki na moja. You must now look for good friends. Once bitten, twice shy. Sisi.